Nilikuwa bado nawaza habari ya kwamba alichangia mheshimiwa mmoja kwamba kwa mfano wa mama wawili, mmoja ametoka Shinyanga amenunua bidhaa Kariakoo, anazipeleka bila tatizo lolote, na ndio ukweli. Alafu mwingine ametoka Zanzibar, yeye anashughulishwa. Nilikuwa najiuliza sababu yake ni nini? Kwa sababu angalau basi bidhaa hizo zinazotoka Zanzibar kuja huku kuna hilo sijui kodi zimefanyaje sijui nini na nini ambayo linataka liwekwe sawa. Lakini sasa hizo kodi zetu za bara hizo kubwa zishalipwa tayari. Sasa mtu anapeleka mzigo Zanzibar, yani unamshughulisha kwa lipi yani? Labda waziri utatusaidia, na hasa wale wa kitengo cha muungano. Haya ndio hiyo kilo 2 ya sukari sijui, yani ni mambo yamesemwa bungeni kwa miaka. Kwa nini yasiishe haya mambo yakawekwa sawa tu vizuri kwenye eneo la muungano, kama kweli bado yapo, maana hatuna hakika. Mheshimiwa Ali Hassan King,
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi hii kwa ajili ya kuchangia katika wizara yetu hii adhimu. Ni wizara moja ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Muungano wetu ni zaidi ya hapa ambapo kila mmoja wetu ametaja zile sifa. Mimi nataka nimnukuu mwimbaji mmoja wa kizazi kipya, anatokea kule Jang'ombe kwa Linatu, ni mtoto wa Khadija Kopa, anaitwa Zuchu. Alisema kwamba ladha yake Msambaa, shira ya Kizanzibari. Maana sasa hivi tayari tumesha
hebu iweke vizuri, unajua Kiswahili huku bara na hasa Dodoma huku, hebu iweke vizuri tena, amesemaje?
anasema ladha yake Msambaa, shira ya Kizanzibari. Sasa manake kwamba tayari katika muungano huu ni kijamii zaidi, tumeshachanganyika kiasi ambacho hata kubagua huwezi tena. Ni sasa na mchanga ambao umeuchanganya. Mheshimiwa Spika, mimi kwanza ni shukuru wizara kwa kutaja haya mafanikio ambayo katika ukurasa wa 15 na 16 tulizungumza hapa mwaka juzi na mwaka jana kwa kutosainiwa mkataba wa Saudi Badea ambao ulikuwa unahusisha dola za Marekani, shilingi za Tanzania bilioni 26 kwa ajili ya barabara ya Chake Chake Wete. Hivi sasa hivi imeshasainiwa. Lakini pia tunashukuru kwa kusainiwa mkataba pia wa ukarabati wa hospitali ya Mnazi Mmoja, hilo nalo pia tunashukuru. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwa kupitia wewe, kwanza ni kushukuru wewe katika bunge lako la 11 tulizungumzia hapa juu ya kutoa VAT katika umeme ambao TANESCO anauza kwa ZECO na kusamehewa deni la shilingi bilioni 22.9. Na tulilizungumza hapa, lakini tunashukuru Rais alilisikia, na Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe mapokezi mema huko aliko, akasema analifuta deni lile na ile VAT imeondolewa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, kuna neno moja ambalo nataka niliseme. Haya tunayoyasifu yote hapa leo na tunapata nguvu ya kuyasifu, huko nyuma tulikuwa tukiyataja kama ni changamoto, na yalipofanyiwa kazi badili yake ndipo yamegeuka sasa, yamekuwa ni sifa na yamekuwa ni ufanisi na yamekuwa mazuri na yanasifiwa kila pahala. Kwa hiyo na haya ambayo tunayoyataja leo kama ni changamoto, isionekane labda tunasema vitu vya ajabu. Vitakapopatiwa ufumbuzi, tutakuja kukaa katika wakati mwingine tutakuja kusifu kama ni mafanikio ambayo yamepatikana, na kwa sababu mwanzo tuliyataja kama changamoto. Kwa hiyo tunaomba wizara ituchukulie. Mimi naelezea changamoto moja. Changamoto ambayo nayoelezea ni kuhusiana na bei ya umeme. Lile jambo tulilozungumza kipindi kile lilikuwa lina component mbili. Kulikuwa kuna VAT, lakini pia kulikuwa kuna bei ya umeme. Bei ya umeme ambayo TANESCO anaiuza ZECO Ni bei ambayo iko kubwa, bei ambayo inasababisha ZECO katika kupeki zile bei za umeme aweze kuwafanyia wale wanaofanya biashara au watu wa viwanda, apeleke mzigo mkubwa zaidi kwa kuwanusuru mtu mmoja mmoja au individuals ambao ni raia wa kawaida. Sasa bei ile inachosababisha, kama mtu ana kiwanda kule Zanzibar, mfano kiwanda cha soda Zanzibar Bottlers, na kama mtu ana kiwanda kule cha kukoboa kwa mfano kama vile Zanzibar Milling, anaona bora atumie kiwanda kilichopo Tanzania bara na kile cha Zanzibar anakiacha kwa sababu umeme analipa bei kubwa.